Mke wangu,
Niambie.
unajua mimi na wewe tumekuwa ni watu wa kugombana gombana sana. Ndoa yetu sisi imekuwa inaingia migogoro kila kukicha, lakini si kama mimi napendezwa na hii migogoro.
Hata mimi mume wangu sio kwamba napendeza muda wote wa gombana gombana. Mimi napenda tuelewane.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja, mimi na wewe nafikiri dini zinakuwa ni tofauti, na nishakwambia sana juu ya hizi dini zetu, kama zitakuwa tofauti, na maana migogoro itakuwa iko ndani. Hizi dini kwamba wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, sidhani kama imekaa sawa. Kama leo na kesho tutapata mtoto, unafikiri nini kinatokea? Wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, eh? Jaribu kulitazama hili mke wangu. Sawa, tumefunga ndoa ya kiserikali, lakini pia ndoa ya kidini ni halali.
Mume wangu, kuhusu mambo ya dini naomba tuyaache tu. Akizaliwa mtoto tutajua nini cha kufanya, kama kuja kwangu au aje kwako.
Okay, anyway, lakini kuna swala ambayo nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie.
Nilikwambia kuhusu kumleta mdogo wangu anatoka kijijini. Sijui umelifikiria ukaliona limefikia wapi kwako.
Sasa mume wangu, maisha yenyewe haya, unamleta mdogo wako unamtoa kijijini hapa anakuja kukaa wapi? Haya, anakuja huko anakuja kufanya nini? Kwani huko alipokaa maisha yake hawezi kuendesha?
Hapana mke wangu, hebu sikiliza nikwambie, tunahitaji kumsaidia.
Ah.
Yule ni mdogo wangu, anapokaa kijijini kule mambo yake yanazidi kuwa mabaya, kilimo kila siku.
Mimi wageni sitaki. Sitaki wageni. Yaani mtu mzima anatoka huko aje kukaa hapa. Si wenyewe hapa maisha yetu yenyewe yanavyoenda, si unayaona? Au yaoni? Eti namleta mdogo wangu kweli? Kwani maisha yake hawezi kuendesha huko mpaka aje hapa? Eh? Si mwambie, yani kama kuna kitu chochote mwambie tu afanye huko, maisha yake yaendeshee huko. Huku si yenyewe hali yetu yenyewe ngumu, afu unamleta hapa.
Mke wangu, tafadhali usifanye hivyo. Nyumba yote ambayo imetawaliwa na amani, utulivu na upendo, malaika wanaishi mle ndani. Lakini nyumba yote ambayo imetawaliwa na fujo, huwa shetani anatawala usiku.
Haya, anatoka huko anakuja kufanya nini?
Nitamtafutia kazi mke wangu.
Kazi gani utakayemtafutia wewe itamfaa yule mtu mzima? Ungekuwa mtoto mdogo kweli tunamlea haya mpaka anakuwa mtu mzima. Ah, umeshaanza kuniboa bwana.
Kwa ina maana sasa mke wangu, kwa sababu hii ni kama aibu sasa kwenye familia yangu. Yule ni mdogo wangu. Kama wewe utakataa, nani atamsaidia mwingine? Tafadhali, mimi nakupenda. Na endapo labda nitafanya kumsaidia huyu, na kesho atakuja pia mdogo wako utamsaidia. Eh? Kwa nini inakuwa hivi? Please, nakuomba aje tu.
Sawa. Ila kuna masharti hapa. Akiyafuata tunaenda. Asipoyafuata anarudi alipotoka.
Sharti gani?
Yaani kazi zote ninazozifanya humu ndani na yeye hazifanyi. Iko hivi. Kufua humu ndani tunasaidiana. Kufagia uwanja nje tunasaidiana.
Mke wangu kweli sasa, haya kazi ya kufua ina maana sasa hata nguo zangu mimi afue mdogo wangu. Wewe ukiwa unafanya kazi gani?
Si mdogo wako?
Sikiliza. Huko usiende tafadhali sana. Huko usiende. Yataonekana ni manyanyaso. Na mimi namjua kabisa mdogo wangu ataona, kwa sababu hata marehemu baba yangu na marehemu mama yangu atatoka kaburini sasa aje kuniadhibu mimi kwa hichi tunaenda kukifanya. Yeye anakuja kutafutia kazi, sio eti masuala eti kila kitu afanya.
Kwa hiyo akae tu humu ndani.
Tafadhali. Mimi nitamtafutia kazi.
Kwa hiyo anakuja anakaa tu humu ndani. Tunamlisha. Sijui kwanza Mungu mbona kama unanichanganya? Anakaa tu humu ndani. Kwa hiyo kipindi atakachofika, kwa hiyo atakuwa tu anakaa humu ndani. Ataweza kwenda kazini? Hawezi. Iko hivi, utake usitake, sawa atakuja. Masharti ya kwako. Nimemaliza.
Yaani kweli aliyesema sura sio roho hajakosea. Mwanamke ana sura nzuri kama hivi, lakini ana roho imekaa hivi. Roho mbaya. Haijawahi kutokea.
Ama kweli sura sio roho. Tutafika. Tutafika. Sawa, tutafika. Sawa. Ah, wanangu. Niaje? Kama kawa.
Kama kawaida.
Freshi.
Fresh kabisa.
Freshi mwanangu.
Fresh kabisa. Ehe, wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Juzi umenifunga, sasa leo ngoja nije nikuonyeshe.
Utaniweza babu.
Mimi nakuweza, juzi umenibahatisha tu. Njoo hapa.
Mwanangu hebu sogea. Sogea nimuonyeshe maana jamaa unaona kama anaanza kuona kama mimi labda namna gani vipi vile.
Sawa, haina shida.
Eh? Wewe twende sasa.
Sawa, haina shida.
Naanza huko eh?
Eh.
Eh, subiri.
Sawa. Wewe funge hapo.
Ehe.
Ah, juzi umenibahatisha sana.
Ndio utajua mimi ni nani.
Sawa, haina.
Huwezi kunifunga wewe. Sasa twende mwanangu, twende.
Sawa, haina shida. Ngoja uone.
Wewe mimi nishakwambia ukinifunga mimi huwezi.
Sawa, ngoja uone kama
Ona mambo haya. Ona mambo haya. Unaona mambo haya? Eh? Unamuona mshikaji na bwana nini? Jamaa mimi nilimwambia huyu kunifunga hawezi. Akawa mbishi. Subiri. Utakuja kunijua kwamba mimi ni nani wewe. Mambo ni moto, mambo ni moto.
Mume wangu. Hivi uko serious kweli wewe mwanaume?
Vipi sasa?
Hapo unafanya nini? Hapo unafanya nini? Hapo tumetoka kuongea jana wewe. Ona nataka nimlete mdogo wangu namtafutia kazi, unataka kumtafutia kazi hiyo? Kumbe hiyo kazi inalipa eh.
Sasa mambo mengine tutaongea tu nyumbani jamani, kwa mpaka tuongee hapa kweli? Sasa si mambo mengine tutakuja kuzungumza nyumbani.
Hamna cha kuzungumza nyumbani, acha hiko unachokifanya tuondoke sasa hivi.
Oya mwanangu wewe. Baadaye.
Twende.
Hapo unaongea ongea sana. Ongea sana.
Yaani muda huu umekaa pale kijiweni tena na wakaka ambao hawana hata kitu cha maana cha kufanya. Wewe umefuta mizigo yako umeenda kukaa pale.
Yaani wewe hapo umekosa aibu sana, unanifuata mpaka vijiweni. Ndio maisha gani ya kufuatana mpaka vijiweni?
Maisha gani? Wewe unataka maisha, acha twende hivyo hivyo.
Ndio maisha gani sasa hayo?
Maisha gani? Wewe unataka maisha eh?
Ndio nitie aibu.
Ndiache nikutie aibu, umetaka mwenyewe.
Ndio nitie aibu.
Yaani juzi hapa jana tumekaa tunaongea hapa, namleta mdogo wangu, namleta mdogo wangu kwa ujinga unafanya pale kijiweni. Utakuja kumfanyisha kazi gani eh? Utakuja kumweka pale kijiweni na yeye mwe mnacheza cheza draft. Mimi sitaki ujinga, umenisikia?
Ah, ndio unafaisha majirani.
Acha nifaidishe.
Ah, ndio unaongesha, unaongea kwa nguvu.
Acha nifaidishe, umeniboa bwana yani. Kwa nini si usiku kuongea?
Hata kama unaruhusiwa sio kuongea kwa moja kwa moja, unaongea moja kwa moja.
Alafu naongea mdole pale unajifanya unaondoka. Watu wangekuwa mtu wa kuondoka, ungeondoka mimi nisingekukuta pale. Hivi unafanya vitu gani mume wangu? Mbona kama vile haujielewi? Hivi mdogo wako akija hapa nini?
Si ameisha, si ameisha.
Ya maisha ni kitu gani? Mimi hawezi kuisha. Mimi simtaki mdogo wako kwa sababu akiona unachokifanya naye atakuja kufanya hicho hicho. Mimi nitakuwa hapa naongea, niongee na wewe, niongee na mdogo wako. Si utanizibua akili mimi.
Sasa ndio unaongea moja kwa moja kwa moja ili iweje sasa? Ndio kila saa unaongea hivyo.
Ah ah. Acha niongee. Hapo mdogo wako bado hajafika unafanya mambo kama haya.
Eh. Mama hata kunguni ina muda wa kung'ata na kupumzika.
Eh eh.
Wewe upumzike kwa sababu gani?
Nipumzike kwa nini? Wewe unanichosha kila muda, unafikiri mimi nitapumzikaje? Alafu naongea bado unaondoka.
Usinipige kelele.
Nisubiri wewe. Yaani nakwambia hivi, wewe mwanaume wewe. Yaani shoga yangu, umo ndani sasa.
Mhm.
Na timbuli timbuli la shangedea.
Mm.
Mume wangu yani anataka kuniletea mdogo wake. Yaani kwa maisha yake tena anamtoa mdogo wake kijijini anaje kuniletea mimi hapa mzigo. Tena mzigo mkubwa mume wangu anataka kunitwika.
Eh eh.
Yaani ndani kwa maisha yake anataka kuniletea tena mdogo wake. Yaani anamtoa huko kijijini anamletea hapa da.
Wa nini huyo shoga yangu?
Mzigo anakuja kutafutia kazi. Yeye mwenyewe tu kazi zinamshinda, anakaa vijiweni kucheza nini? Nini? Draft na vitoto vidogo.
Aiwe. Ningekwambia yani hata nisingemkaribisha. Wa nini huyo shoga yangu?
Mimi nataka kumkaribisha mwenyewe. Subiri afike nimuonyeshe.
Aiwe.
Yaani nimechoka.
Kataa shoga yangu, kataa. Unajua maana kukataa?
Nikubali. Nikubali. Hivi kabisa nikae nimkubalie. Mume wangu si hivi ananijua mimi vizuri eh? Nataka nimuonyeshe picha. Alafu mimi ndo Slay Queen.
Subiri nimuonyeshe. Nataka kuletea mzigo mimi. Yaani ndugu nimechoka. Unajua nimeongea.
Sasa shoga yangu, nataka nikupe bonge la ushauri. Unajua ushauri shoga yangu?
Niambie.
Ushauri, ushauri, ushauri kweli. Akifanya yeye ndio yeye kibuna njaa kuangalia kwenye ndoa za watu. Shoga yangu busy hapa tu. Kuwasapuka kwenye simu. Upo shoga yangu?
Kama ulikuwepo, sina baya mtoto wa kike.
Upo. Mtandaoni shoga yangu wa kuona. Na ulipokuwa mzuri shoga yangu.
Ai, mashallah.
Hey, yani chakula hakuna kumpa. Yeye ndio usha vyombo. Ukipika chakula ndani.
Kama ulikuwepo.
Yaani hakuna kumpa chakula ale nani?
Yaani nitamuonyesha. Yaani sasa hivi mikono yangu itapumzika kwanza. Yaani nataka nimuonyeshe. Yaani hey.
Umo umo udugu wangu we unaweza.
Yaani nataka nimuonyeshe bomba la picha. Data iona chungu, nyumba itawaka moto. Subiri. Nitakuletea majibu usijali. Tulia hivyo. Yaani nataka nimfanyishe kazi mdogo wake. Hiyo kazi anayomtafutia huko itagonga mawe. Yaani mimi ndio nitakuwa kama vile bosi ndio nilomwajiri.
Umo umo udugu, umo umo.
Sina baya. Si anataka kunijua shemeji.
Hujaloga shoga yangu.
Sina baya. Subiri afike. Data iona chungu, subiri afike. Nyumba hii itawaka moto.
Kwa kweli. Sasa shoga yangu tushaongea kuongea. Hapa tumebaki mimi niondoke. Sijakaja mume wako bure akasema ni mwanamke huyo kusikiliza mashoga zake, mimi hata sitaki shoga yangu.
Wewe ndo unamuogopa?
Ai we, kwa heri shoga yangu, nitaongea.
Unamwogopea kitu gani? Mtu mwenyewe kinini tu wewe Fatuma hapo
Hatari. Kweli wa mkoa ashaingia. Ai we, wanavyoingizana. Kaka Shombo yule kielele na mabegi yake una tahaya.
Kama utatulia nitafurahi sana. Karibu, hapa ndio nyumbani. Ah, mke wangu wa Zainabu.
Abe mume wangu.
Ah, hehe. Karibu sana.
Karibuni.
Oh, ah, njoo njoo, mbona unakaa? Huyu ndio shemeji yako niliyokuambia anakuja, huyu hapa. Mwambie tu habari yako.
Salama, aje tupokee mzigo.
Mpe tu apokee. Mke wangu, unajua mimi bwana nakupenda sana.
Asante.
Eh? Ah, basi ndugu wangu. Karibu kaa kabisa. Jisikie amani, jisikie huru. Karibu sana mdogo wangu, jisikie uko nyumbani. Oh, mke wangu. Kama unavyomuona mdogo wangu huyu. Lakini kwa nini tusikuwekee maji ya kuoga ukaenda kuoga?
Sawa kaka, haina shida.
Basi nipashie maji ya kuoga.
Ah, sawa.
Basi subiri maji ya kuoga na unapashiwa sasa hivi, sawa? Kuwa na amani kabisa.
Nini?
Shoga yangu. Nipo pale nje nimeuona ule mzigo shoga yangu.
Ai.
Nimeona kwamba na mbibi yako kakumbatia hapa. Vipi shoga yangu?
Ndio nimeletewa huko ndani. Humu umejaa tele. Sina jinsi na mimi nimeishia huko. Si shemeji, nimepokea tu ile zigo, nitafanyaje?
Shoga yangu pole.
Nimeshua dikozi. Yaani hapa namsubiria. Subiri amalize kuoga. Nimemwandalia maji ya kuoga, anaoga. Subiri atoke. Yaani huyu mimi sikai nao. Yaani anaonekana kabisa shamba shamba tu. Ah, shoga yangu niambie hapa.
Shoga yangu sina hata cha kukwambia. Nikuja kukwambia hivyo tu mali niko pale napiga dirisha namuona shemeji nakwambia walu walu na shemeji yake wamekokotana nakwambia yule ndo kashikilia begi hapa nakwambia. Nikasema hapa hata siwezi kukaa, lazima nifuate udogo wangu nikampe ubuyu.
Bwana mbea yatakushinda.
We nawe.
Majumba makubwa.
Ngoja kutoka kote kuja kuniambia hivyo.
Yaishe basi yangu kwa elimu nilikuwa naondoka.
Haya, wasalimia huko uendako. Umbea mwingine huyu jamani. Odi udugu. Odi odi.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu sana.
Unafanya usafi mwenyewe.
Nakwambia.
Asante sana.
Karibu.
Za siku kwanza.
Ah, umeadimika shoga yangu.
Nipo.
Upo kabisa?
Nipo kabisa.
Mzima za huko kwako.
Kwangu uko mpango kidogo.
Una nini tena?
Shoga yangu wewe, shemeji yangu amekuja.
Shemeji yako ni mume wako mdogo wake au kaka yake?
Mdogo wake.
Ah, umekuja kwanza maisha au umekuja kutembea na mdogo?
Amekuja kuanza maisha mwenyewe alivyoniambia. Shoga yangu, tuachane na kilichonileta hapa mimi ni ushauri. Wewe acha, maana juzi na jana nimeshinda na Hadija na muomba ushauri. Ona ai, ngoja niende kwa shoga yangu. Jamila labda atanigia ushauri. Shoga yangu mume wangu kaletea mdogo wake. Kamtoa huko kijijini huko alikomtoa, ameambizana je huku kuanza maisha. Kaniletea pale nyumbani. Wewe acha.
Hapo pale.
Najiuliza na wewe maisha yalivyokuwa magumu, na mleaje huyo mkaka?
Lakini shoga yangu sikia kwanza nikwambie kitu. Unajua kwanza ugeni kwanza ni baraka. Umeelewa? Huwezi jua yule pale kaja kwa fungu gani. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mkubalie, ishi naye kwanza. Maana kila mtu anapokuja anakuja na riziki lake. Hasa kitendo cha wewe unaanza kugoma mapema hivi. Alafu ndoa yenyewe ndio kwanza changa umeingia juzi tu unaanza kukataa ndoa.
Wewe umemuona?
Shoga. Japo sijamuona lakini mimi nakwambia, mimi nakufundisha japo mimi sijaolewa.
Umemuona mkaka mwenyewe?
Hata kama sijamuona shoga yangu, mimi ndo nakwambia hivyo. Kwa sababu ukianza kuleta kisilani ndoa bado changa. Shoga yangu utarudi kwako na magumu.
Sasa ndoa bado changa, ni ile ndoa yangu kwa kumkataza yule asije pale. Maana na maisha haya mimi tena na huyo kaka yake yenyewe na yeye unaona lote lao moja.
Sio nikwambie, ndoa za mjini shoga yangu au ndoa za sasa.
Kaka yake yenyewe haeleweki.
Mtu anakuja pale na ndugu zake, anakuja kwanza kuja kuzima kwanza. Umeelewa? Kwa wewe ili swala hili inabidi upambane nalo. Leta kisilani, utarudi kwenu. Mimi nakushauri.
Bora hata Hadija kidogo ana point. Wewe naye una hata point ya maana.
Hivyo wewe ulimuona mtu yule? Ulimuona mtu? Yeye kama mimi wewe utakuja.
Mtu kama sio mtu kaniambia atanishauri tena kaniambia, kanishauri vizuri tu.
Ah.
Mnyime chakula, nimnyime chakula, niwe busy na simu, nimpe kazi ya kuosha vyombo na chakula.
Haya. Yule ndo ataharibu ndoa yako sasa. Yule ataharibu ndoa yako. Umeona yule kaachika mara ngapi yule? Wewe jifanye mbishi.
Sasa ndoa niharibia yeye kama, yani hiyo ndoa naiharibia yeye kama nani?
Utakuja kunikumbuka. Si ndo mshauri mkuu yule? Kashakuwa Jumanara tena msemaji mkuu pale katika ndoa yako. Uongo? Anamshamsha kwenye ndoa eh? Atakuponza.
Shoga yangu naenda, yakinishinda nitakurudia.
Eh?
Una hata point nzuri.
Ah, karibu lakini.
Asante.
Haya, msalimie shemeji na shemeji mpya alokuja saa hizi maana sasa mambo moto.